Innal habiba min al-ahbabi mukhtalasu la yamna'u al-mauta bawwabun wala harasu fakayfa tafrahu bid-dunya wa ladhatiha ya man yu'addu 'alayka al-lafdhu wan-nafasu laqad kana baytuka ma'muran lahu sharafu faqabruka al-yawma fil ajdathi mundarisu. Kuna watu mashhurin ala al-ard, nyumba zao zimeandikwa majina Alhaji fulan, kana baituka ma'muran lahu sharafu huna fi dunya ala al-ard faqabruka al-yawm fi al-ajdath mundaris. Subhanallah. Mata al-anbiya wa mata ar-rusul wa mata alladhina an'ama Allah alayhim. Kun min alladhina an'ama Allahu alayhim, kuwa katika wale aliowaneemesha Allah. Tumesema last week Allah subhanahu wa ta'ala anasema man yuti'i llaha war rasul ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim. Man yuti'i llaha war rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin fahasuna ulaika rafiqa. Mtii Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa katika makundi ya shuhada, wale wanaokufa Gaza, shuhada wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yurzaqun ahya. Sasa wewe unakuwa miongoni mwa hao. Lazima kidogo hizi akili zetu tuzipeleke, halafu tukumbuke kuwa ikiwa utapita katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala mururan kiraman, bila ya mazingatio, itakuwa tabu. Mwenyezi Mungu anasema walaqad yassarna hadha alquran. Hii Qur'ani nyepesi, hata katika kuizingatia ina wepesi wake. Utakaa na maulama watakuelekeza. Umeitaka njia ya wepesi, Allah subhanahu wa ta'ala yuyassiru laka at-tariq. Man salaka tariqan, anatafuta ilm, yassara Allahu lahu tariqan ila aljanna. Asiseme mtu kuna ugumu. Fahal min muddakir, wako wenye kuzingatia Qur'ani nyepesi rahisi, ndio mwongozo, ndio dustur, constitution nafikiri kizungu, wenye kupiga kimombo, ndo desturi yetu Qur'an. Ikiwa hatuisomi Qur'an tutapotea. Ikiwa hatuisomi Qur'an hatutokuwa na mwongozo, hatutoongoka, hatutokuwa na istiqama, tutakuwa tunayumba yumba. Kwa hiyo malak al-maut muwakkal biqabdhi arwahina idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Akifika bwana mkubwa yule, ndo ajali imefika, hakuna tena kama alivyosema mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala kuwa wamo ndani ya binadamu au wanadamu watakaotamani kurejeshwa japo kuwa thaniyatan wahida. Anataka rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt, kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. La hawla wala quwwata illa billah an yughadira al-insan hadhihi al-haya wa qad asa rabbah thumma inghamas, kazama kwenye maasi na hajatubia, hatta atahu al-yaqin lam yarji' ila Allah, lam yatub ila Allah, hakumwendea Allah. Na Allah karimun wadud, tena Allah sabur, wallahi sabur. Wangapi wenye kufanya maasi sasa hivi katika ardhi hii machafu, ukiambiwa wewe huwezi ukaamini, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yasbiru alaihim.
Alladhi yasi bin-nahar, Allah anamsubiri bil-layl liyatuba alayhi, arhamur rahimin. Anayeasi usiku Allah anamsubiri. Allah anakusubiri, anakupa wakati, sio yuhmil, la, yumhil, anakupa wakati. Hii yumhil imetokana na muhla, anakupa wakati. Namwomba Allah mtukufu fi hadha almasjid, katika huu msikiti wa Ammar bin Yasir, na Allah awape kila la kheri wenye kuweka hii kalima ikawa inaendelea. Hii ni kalima ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na haya ndio aliyoyahusia Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam pale aliposema fadhakkir fa innama anta mudhakkir fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin fa inna dhikra wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin fadhakkir in nafa'at dhikra. Hii dhikr inafaa sana, watu wasikimbie majalis ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alana ikhwani wa akhawati alkarimat fi aljiha athaniya, wallahi tahuffuna malaikatu Allah jalla wa ala. Ala turiduna an yaghfira Allahu lakum? Na'am. Allah kishashusha rahmat, atat almalaika fi hadha almasjid natakallamu ma qalahu Allah wa ma qalahu ar-rasul. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kana Rasulullah, alikuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam fi janazati al-ansari, anaelezea bwana.